Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Langu naitwa Kitenge Yusuf Kilezi, sikusoma nikaishia darasa la pili, mama yangu akafa. Professional yangu ni nguo, ndio inanipeleka Ulaya wanakoenda wasomi, na mimi nisiyosoma na kwenda huko. Naomba kuambia leo baba, mimi naomba kuambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tatizo la Machinga Complex ni wizi. Wizi namba moja, unilinde maana wasinipeleke kwenye mtaro, waje waninyonge hadharani hapa. Wizi wa kwanza, jengo hili lilikuwa na ghorofa 6 hapa tulipo, ziko 5. La pili, jengo la pili lilikuwa na ghorofa 5, ziko 4. Ubungo Plaza imezaliwa na Machinga Complex niliyoiasisi mimi. Sasa niwape sababu ya Machinga kuzaliwa. Machinga ilizaliwa kwa sababu ya askari wa jiji walimuua Machinga 2002 mwezi wa 12 saa 7 mchana, posta mpya NSSF. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Mzee Makamba, Rasa alikuwa Sangiwa. Baba, natoka kuumwa, nimesimama kwa sababu ya uzalendo. 350,000. Wakati wa mbele tunakuja hapa, service charge ilikuwa shilingi 7,000 kila mtu aliyeweka kale kadubasha. Ndishwa kinyemela 20,000. Mmenielewa?
Ya kwanza, kodi za vizimba. Kodi za vizimba ambavyo kwa mara ya kwanza ilisemekana ni 10,000, lakini baadaye ikaja ikawa ni 20,000. Kitu kilichokuja kutokea ni kwamba baadaye uongozi uliopo akaja akatuletea swala la taka. Hatukukataa kulipa taka, lakini tulitaka majibu kwamba je, ile 20,000 imeisha simamishwa ni rasmi kwenye kodi au 10,000 iliyoongezeka kipindi kile inajumlisha hivyo vitu? Matokeo yake ni kwamba hatujapata majibu, na meneja leo alisema atafuatilia ili tupate majibu. Kwa hiyo sitaki kuwalaumu, naamini kwamba wanalifuatilia. Ya pili ni sheria zilizopitwa na wakati. Kuna sheria baadhi humu zinaumiza vijana. Moja wapo sheria ilikuwa inataka kwamba watu wapande juu waende kula. Kwa mama lishe inatakana kila kitu kiende kupikiwa juu. Lakini changamoto inatokea kwamba kwa sisi ambao kama tuna vioski maziwa, kama mfano mimi natengeneza juisi na maziwa, ukitaka utengeneze maziwa umchemshie mtu, ni kama nataka kikombe kimoja nataka uchemshe hapo hapo umpe hapo hapo. Sasa inalazimika kwamba nipande juu niende nichemshe maziwa kikombe kimoja nirudi, na ngazi ni ndefu urudi. Na huduma inayotaka kwamba tunahitaji mazingira yaboreshe. Mama Samia akasema hivi, sheria tulizozitunga wenyewe zisije zikatukandamiza. Kwa baadhi ya sheria mkuu wa mkoa na uongozi uliopo kwamba waangalie namna gani ya kurekebisha sheria, kwamba hizi sheria zinaweza zikatusukuma, ndio hizi hazifai, zinatukandamiza kama machinga. Hapana. Umepita umeona vijana wanaandaa mabaibui, wale vijana wanaoshona wanategemea wanyoshe nguo wapeleke rodi waje wawape hela na wenyewe wapate chance walipe kodi. Lakini wale vijana wanapotandika zile nguo wanakata zile pale sehemu ya wazi kwenye meza, wanaambiwa waondoe. Vizimba vile ni vidogo. Mtu amechukua vizimba mathalan viwili 60,000, 40,000 au 60,000 vitatu. Unapotaka watu waingie mle ndani waweze kukatia mle inakuwa ni ngumu. Lakini unakuta wamekata hata hao viatu wametandika pale, wanakata, wanapima tu. Mwisho wa siku wanachukuliwa vitu vyao. Siongei ili nitengeneze uadui, maana hapa najua niliongea kwenye kikao juu, mwisho wa siku nikatengeneza bifu na baadhi ya viongozi kuja kunifanyia mambo yasiyo. Kwa ninaongea kwamba kama mkuu wa mkoa tusaidiane kwamba hawa vijana wasaidiwe yani mazingira yao yawezeshi wao kufanya kazi. Kingine ambacho ni changamoto pia nikaona kwamba mkuu wa mkoa humu tunafanya biashara watu mbalimbali. Kuna hawa watu wetu wa IT au watu wa kompyuta. Kuna ile tabia askari wetu kama yani inaonekana kwamba kimfano amenunua kompyuta au anatengeneza kompyuta amepewa na mteja, askari anakuja anamkamata kwamba ni ya wizi ni ya nini. Tunaomba kwamba wanapokuja kukamata kwa kesi kama hizo, wao wanaanzia kwanza kwenye uongozi. Unashtukia mtu, unaona mtu amekamatwa na askari kwenye gari anaondoka. Viongozi wetu wa jengo hawajui.
Choo kwamba Tupo humu, kuna watu wengine wamepanga wanalipa kodi, lakini kinachokwamisha zaidi kulipia tena na choo. Unakuta mtu kwa siku unalipa kodi 2000, nani unalipia choo 2000. Ili ulipie choo mara moja inabidi usinywe maji ya kunywa. Sasa mchango wangu labda watu waliolipa watu wenye ofisi humu ndani watengenezewe vitambulisho ambavyo vya kuendea chooni, hivyo tu.
Jina langu naitwa Norman Pantaleo. Mojawapo ya kwa nini wafanyabiashara wadogo wadogo hawakai kwenye jengo la Machinga Complex. Ilipotokea ile kauli ya wafanyabiashara wasibuguziwe popote watakapokaa, hiyo ndiyo iliyosababisha wengi wakaondoka kwenye jengo hili wakaenda kukaa barabarani, na ndiyo imepelekea watu wengi kutokufika kwenye jengo hili wakijua kwamba hakuna wateja. Na ile kauli yako uliyosema kwamba unalifuatilia swala la wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo, kiukweli kuna nafasi kubwa sana kwenye jengo hili, na hata ukiangalia kuna wateja wakubwa sana walikuwa kwenye majengo makubwa ya serikali wamehamia huku kwa sababu wamachinga huku hawakai. Sasa jengo haliwezi kukaa peke yake kama kuna wateja wengine wanataka kulitumia. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kubwa.
Alonso Batintango. Ndio. Okay, ni hivi. Tunashukuru mheshimiwa umekuja. Naamini hii ni fursa ambayo sisi tunapaswa kuitumia. Tulikuwa tunasubiri muda ufike, umefika. Tunaanza na swala moja. Kama mmeweza kujiuliza kwa nini hakuna biashara machinga, ina maana mshajiuliza kwa nini hakuna kodi inayopatikana kwa wingi machinga. Hilo swala la kwanza. Kama mmejiuliza hilo, pia mmejiuliza kwa nini watu wanakimbia jengo la machinga kufanya biashara na kati bei ipo chini. Swala ni moja tu mheshimiwa, hapa hatuna promotion. Hata hapa mtu tumuulize hapa biashara gani inayofanyika inayopatikana hapa kubwa ambayo mtu inaweza ikamshawishi huko aliko aje kununua hapa. Hapa mtu hawezi akajibu, zaidi tu atasema kuna biashara nyingi tu zinafanyika hapa. Lakini biashara ambayo moja kwa moja mtu aliyoko labda Mbeya, aliyoko sehemu nyingine anaweza akaja hapa akaipata biashara kwa urahisi, hakuna zaidi tu ya sisi ambao ni wadogo wadogo. Swala la promotion, kuitangaza biashara, nadhani ni swala la msingi sana kuliko wao ambavyo mtu anaweza kakaa tu akaeleza wamachinga ni watu ambao wanabuguzi watu hivyo na nini, lakini ule ukweli hapa panakuwa na ugumu. Kama unataka uone biashara ngumu, jaribu kuifanya. Ndio maana watu wengi hawapendi kufanya biashara kwa sababu biashara ina ugumu. Mtu anaweza kaeleza tu kwa nini asijiajiri, mwambie yeye ajiajiri, anakataa. Swala la pili ni kuhusu swala la vizimba. Mtu anachukua kizimba mheshimiwa, anakaa miaka mitatu hakifungui kwa kina biashara, anaweka kama store. Unahisi biashara itapatikana hapo? Kwa serikali inakosa mapato, sisi wenyewe biashara zetu zinakuwa haziendi kwa sababu hizo. Alafu swala la kumalizia la mwisho ambalo mnapaswa kulijua, nyinyi viongozi mlioko juu, jitahidini kuja mara kwa mara. Hapa watu wana kero zao nyingi, ila hawezi wakasema. Unakuta mtu anasema bwana nisemee hili mheshimiwa, bwana ndugu yangu nisemee hili kwa mheshimiwa. Lakini mheshimiwa Makalla umekuja, tunashukuru.
Nimejiridhisha kuna haja ya mara kwa mara kukaa na nyinyi kwa ajili ya kutatua changamoto zenu. Kwa hiyo hawa niliowatambulisha ndo watu sahihi wanapaswa sasa, baada ya ziara yangu, kuweka utaratibu wa kuja kuwasikiliza mara kwa mara hapa ili tuweze kusonga mbele. Changamoto zote mlizozisema wamezisikia. Mimi hapa nilikuwa naandika, mmeongea watu 15, lakini tulianza kwenda yakaa na jirudia, lakini imetosha kunipa picha kwamba tuna wajibu serikali wa kutimiza wajibu wetu wa kuwajengea nyie mazingira mazuri mfanye biashara hapa. Swala la uchafu ni la serikali kuzoa taka, lakini nyie mtaelimishwa namna ya kuwa safi na wapi zipelekwe takataka. Swala la maji ni swala la serikali na uongozi kuona kwamba kwenye vyoo kunakovuja maji yanamwagwa kila mahali, Hilo jambo linakoma. Swala la umeme, changamoto ya umeme ni watu kueleweshwa kwamba gharama zile ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kuna vichangamoto vidogo vidogo ambavyo vinahitaji uongozi kuwa karibu, uongozi wenye kauli ya mahusiano mazuri na wafanyabiashara hawa. Umeelewa eh? Hata ng'ombe ukitaka kukamua maziwa, mpigie mluzi kidogo, ataachia maziwa. Lakini ng'ombe kama hujamkamua mara umpige mateke, umpige mijeledi, ataficha tu maziwa. Sisi tuliofuga tunaelewa. Ng'ombe muimbie nyimbo nzuri, ataachia maziwa vizuri. Kwa hiyo wamenielewa kwamba lazima mkae kwa pamoja, muongee kwa pamoja. Mtu tulisema kwamba tusifunge biashara za watu. Toeni huo muda, toeni muda wa kuongea. Sasa mtu unamdai hela nyingi, unamfungia biashara, halafu utazipataje hizo hela? Kwa hiyo kuwepo na dawati, kuwepo na dawati, tusitoe tu hukumu moja kwa moja. Muite, mwambie wewe unadaiwa, tupe mkakati wa kulipa hili deni. Mkakati huo kama hujampa nafasi ya kujitetea, hawezi kukupa mkakati, wewe utaishia kufunga. Ukifunga umepoteza na kodi ambayo angeilipa wakati anafanya biashara. Kwa hiyo nachokigundua na nachoelekeza, lazima kuwepo na kusikilizana. Biashara zina changamoto. Kwa hiyo meneja na timu yako, kabla hamjafika kuchomelea mageti, kaeni na wafanyabiashara wanaodaiwa, muyaweke mambo vizuri, wajikomiti namna ya kuweza kulipa hizo pesa. Swala lingine, haya mlioyaeleza, kwa kweli machinga kama machinga hahitaji kwenda kuwa na degree na masters au PhD. Machinga yuko smart. Machinga ndio anaweza jua sasa hivi niuze ice cream au niuze mwamvuli. Hahitaji degree kujua hivyo vitu. Machinga anakwenda na anataka hela yake aipate kwa siku hiyo ili apate kipato ale. Ni hela chapchapu, anaangalia na mazingira yake. Kwa hapa hata namna ya kuwapanga tu sijaridhishwa nayo. Huwezi kama dada anahudumia chai chini akachemshie juu. Nilikuwa nawaambia ndani, ukienda kwa wenzetu, kama mtu mwenye biashara ya hapa chini inapatikana na juu, inakuwaje huyo mtu aende juu baada ya kununua tu hapa chini? Huyo juu ataendelea kukaa kule? Kwa hiyo nimewaambia pia wakae wafikirie, wapange namna gani ya kuwapanga vizuri ili mtu anapokuja floor fulani apate biashara inayofanana. Itapunguza kwamba aliye chini tu hapa ndio anayefaidika na wengine kule wanaendelea tu kusafisha tu, kwamba kuondoa vumbi na nini, biashara haipo. Sasa maelekezo yangu nimewaambia hawa uongozi, na sasa hivi ni kwamba huu mradi uko chini ya jiji la Dar es Salaam jipya hili, acha lile la zamani, na huyu mkurugenzi niliyemtambulisha kwenu kwa usimamizi wa mkuu wa wilaya, hawa hawajawa hata na mpango mkakati wa kuboresha eneo hili. Kwa hiyo nawaagiza waje na mpango mkakati wa kibiashara wa kuendeleza eneo hili, mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati na mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo hawana. Sasa tutaboreshaje biashara? Tutabaki tu kwamba Machinga Complex, Machinga Complex haiboreshwi, haiboreshwi. Kwa hiyo wenye kukaa kuja na mawazo wakiwasikiliza na nyinyi kwamba bwana, miundombinu ya hapa haijakaa vizuri, wameongea vizuri. Leo hapa pako wazi, kuna eneo liko wazi, pakiboreshwa watu wanaanzia chini ndio wanajua hapa pamechangamka.
Hapa pamechangamka. Akinunua kitu cha chini hapa atasema naweza nikapata na kitu kingine huko juu, lakini baada ya kuona hapa chini pamechangamka. Kwa hiyo nawaelekeza waje na mpango mkakati wa biashara katika soko hili wa muda mfupi, wa muda wa kati na muda mrefu. Hatimaye hapa pawe kimbilio, hata wengine tuwashawishi watoke barabarani waje hapa kufanya biashara. Tukiendelea kuwa hivi, hakuna mpango, tutakuja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, unapita, tatizo la machinga lipo vile vile. Mimi nawaahidi kama mkuu wa mkoa nitakuwa bega kwa bega na nyinyi, na niache kumbukumbu kwamba Makalla alipokaa Dar es Salaam alibadilisha Machinga Complex. Naamini baada ya maelekezo haya watakaa, lakini kwa haraka hizi kero zote zilizosemwa hapa, mkurugenzi, usiwaachie tu kamati ambayo inasimamia, kaa nao wazitatue, na kuwepo na vikao vya mara kwa mara vya kupeana taarifa ya nini ambazo hatua zimechukuliwa kuhusu kutatua matatizo yao, ili na wenyewe waelewe kwamba serikali baada ya mkuu wa mkoa kusema kuna mambo ambayo yameboreshwa. Leo hapa jengo hili lilijengwa kwa gharama kubwa, naagiza, maana katika kumbukumbu hata deni mnalodaiwa hamlijui. Hivi hao NSSF waliotoa mkopo wanakaa Ulaya, si hapa hapa Tanzania? Ofisi zao ziko hapa hapa. Kwa nini deni isijulikane? Mimi naagiza mkae, mkurugenzi, tulijue deni, kwa sababu hamjui deni ndio maana mazingira hayaboreshwi, kwa sababu sasa hamna commitment ya kulipa hilo deni. Lakini mkilijua deni mtalifanya sehemu hii iwe ya biashara ili muweze kulipa mkopo. Kwa hiyo ili tuchukue kodi zao vizuri, tuwaboreshe. Kuja kuongea na nyinyi wakati wowote, ofisi yangu iko hapa, nitavamia na tutakaa kikao, mniambie nini kinachoendelea. Nawashukuru sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.